Mimi leo sitaki kuongea sana kwa sababu mdosi ako hapa. Nataka nisifanye mkutano yangu hapa Meru. Kuna watu naona wanazunguka hapa wako na madharau kidogo kidogo, hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio, wakwende wasikwende, jameni, waende wasiende, waende wasiende, wapotee wasipotee. Wangapi wanasema wapotee, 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 wapotee?
Asante. Hawa majamaa hawa nitawashughulikia asubuhi na mapema. These ones. Hawa hakuna mahali wanaenda hawa. Mimi nawaambia ukweli. Sasa wewe, sikia wewe mtu ya Meru. Tunaelewana jameni? Mtu hana mpango. Ati kazi yake Kasongo. Oh, Ruto must go. Oh, one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana. Hana mpango ya barabara. Hana mpango ya kilimo. Hana mpango ya afya. Hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Hata nyinyi mkinipima hivi? Watu tutawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana. Niko hapa na ndugu yangu anaitwa Profesa Kithure Kindiki Abraham. Huyu muungwana, Deputy President wa Republic of Kenya, ambaye anaelewa nini inaendelea. Pigeni makofi.
Ameru mugeni, Ameru mugeni, mugeni aturi bakwa, buli babega, buli okuo. Mmefurahi vile rais ametutembelea leo? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, asante kwa kutembelea, na kama umepata mahali ya kuinvest hapa Meru, invest. Na sio Meru town peke yake, other towns ambao unaweza leta investment, we welcome you.